This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji. Walimu 15 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani huko Ogembo, kaunti ya Kisii, wakikabiliwa na makosa ya udanganyifu wa mtihani wa KCSE. Mary Mwoki ana taarifa ya KCSE katika siku yake ya pili.
Walimu 15 waliobebeshwa jukumu la kusimamia mtihani wa KCSE huko Kisii walifikishwa katika mahakama ya Ogembo wakikabiliwa na makosa ya udanganyifu kwenye mtihani huo unaopewa uangalizi mkali na wadau wote nchini. Walitiwa mbaroni hapo jana katika shule ya sekondari ya Moniaku kwa kuwa na vifaa vya mtihani kinyume na kanuni. Walifikishwa mbele ya hakimu mkazi Margaret Nafula aliamuru wazuiliwe rumande hadi tarehe 12 Novemba kesi yao itakaposikizwa. Na katika shule ya sekondari ya Compit mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa baraza la mtihani nchini George Magoha akafika hapa kuhakikisha yote shwari. Mkuu wa shule hii Canon Ochieng akajipata mashakani kuelezea ni kwa nini kuna ofisi ndani ya chumba hiki cha mtihani. Magoha akatoa onyo kali kuhusiana na wizi wa mtihani.
There is only one problem that KNEC and government are worried about. Of course, now we don't talk about leakage. It is early exposure, and how it is done, we are aware. We are aware that where the people are planning, they plan to smuggle at least one paper out, photocopy it, and send it to a supposed command center where teachers answer the questions and bring back to the students.
Suala la udanganyifu wa mitihani ya taifa limetiwa mkazo hata na Rais Uhuru Kenyatta, na yamkini wanaodhubutu kuendeleza uovu huo ni sikio la kufa halisikii dawa. Mary Mwoki, KTN News.
Taarifa tulizopokea tangu asubuhi ya leo mtazamaji, kuhusiana na kisa cha afisa wa polisi kumuua mkewe na kisha kujitoa uhai huko Njoro zimewashtua wenyeji wa eneo la Piave huko Nakuru. Mwanahabari Elfas Ragata alikuwa katika eneo la kisa.